Aliyejiondoa kwa muda Eliud Lagat anatarajiwa kufika mbele ya mamlaka huru ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA kuandikisha taarifa kuhusiana na mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang. Mwenyekiti wa IPOA Isaac Hassan alisema wamemwita Lagat kufika mbele ya IPOA kwani alikuwa mlalamishi mkuu kwenye kesi ya marehemu Ojwang. Aidha, Hassan alikariri kuwa hakuna yeyote atakayepatikana na hatia atakayesazwa kwenye kesi hiyo. Marehemu Ojwang alifariki katika hali tatanishi mikononi mwa polisi wa kituo cha Central mapema mwezi huu. Mtazamaji, ni taarifa ambayo mwandishi wetu wa habari Samira Mohamed anazidi kuifuatilia. Bila shaka tutakuwa tunaungana naye baadaye, atakuwa akitujuza ni yepi yanajiri. Mtazamaji.